Sikiliza kijana, hilo tatizo unalosema ni tatizo, sio tatizo la kuwasumbua.
Mzee, kijijini kwetu kuna balaa kubwa, sio dogo.
Tatizo hilo la kwenu wenyewe kijana, sawa? Na muangalie sana, lakini nalijua na nalifahamu linalowasumbua.
Mzee, nimeshapoteza marafiki zangu wawili kipenzi.
Hata kama wamepotea, amini tatizo mnalo wenyewe pale kijijini.
Sasa basi mzee, mimi naomba msaidie kunipeleka mjini.
Huwezi kwenda mjini, rudi kijijini, nitawasaidia. Twende mnakotoka. Nilikuwa nakuja kijijini kwenu kwa sababu nimeshalielewa hilo tatizo mnalokimbia nyinyi vijana, hasa wewe.
Mzee, mimi kurudi huku tena, sirudi.
Twende, nimekueleza.
Mzee, mimi sirudi huku.
Amka kijana, usiwe na wasiwasi, nitakusaidia. Na ndio maana nakuja kijijini kwenu kwa ajili ya hilo tatizo ya
Mzee, kweli utatusaidia? Utatukomboa?
sana kabisa. Sio tatizo la kuwatisha. Twende, twende.
Tunaenda.
Twende.
Sisi tunaenda mzee, taratibu taratibu.
Usinishike wala usiwe na wasiwasi. Ya nini unakuwa na wasiwasi? Nimekwambia twende.
Mzee, roho yangu twende.
Nimekwambia twende, tangulia mbele tu. Tangulia mbele.
Twende hivi hivi, twende.
Nimekwambia wewe njoo tu. Mbona una wasiwasi sana? Twende, wewe ndio nakufahamu. Mimi nimeshakwambia nitalisolve hili tatizo, nitakusaidia sana. Usikae chini, una wasiwasi gani?
Mzee, taratibu tunafika.
Nimekwambia tatizo nalifahamu.
Sasa ndugu zangu, mimi nitawasaidia vipi? Mbona mnakimbilia kwangu wakati mimi mwenyewe huko hali imeshakuwa mbaya? Na tatizo hili sio kwenu, hata kwangu mimi. Au mnaona mimi ndo nimefanya hichi kitu hapa kijijini?
Sasa kumbe mwenyekiti, tukimbilie wapi wakati wewe ndio mwenyekiti?
Sasa mimi nitawalisha nini hapa?
Wakati si wengine majumbani kwetu ndo hakukaliki kabisa.